Utapiamlo umeendelea kuwaathiri watoto wa chini ya miaka 5 huku makali ya njaa na kiangazi yakiendelea kukumba kaunti ya Mandera. Na katika eneo hili idadi ya afya kaunti inaonya kuhusu kuongezeka kwa visa hivi kufikia takriban asilimia 30.
Hii ni hospitali ya rufaa ya Mandera. Ndani ya hospitali hii kuna wodi za kuwashughulikia watoto ambao wameathiriwa na utapiamlo, wengi wakionekana kudhoofika kiafya, taswira ambayo inaashiria athari ya ukame katika kaunti hii. Hapa hospitalini, miguu kuvimba ni dalili inayoonyesha kuwa mtu amekaa njaa kwa kipindi fulani. Watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wakikabiliwa na hatari kubwa. Kaunti ya Mandera ni miongoni mwa kaunti zingine hapa nchini ambazo zinapitia makali ya ukame baada ya mvua kukosa kunyesha kwa misimu kadhaa. Mtoto Abdi Rahman Hassan ni miongoni mwa watoto ambao wameletwa hapa hospitalini kwa tatizo la utapiamlo. Hassan ana uzito wa kilo 5.8. Analia kwa uchungu japo hana nguvu. Nuria Isaac ni afisa anayesimamia masuala ya lishe bora hapa hospitalini.
Kuna weight hapa, alafu naangalia how many feeds.
Anatuonyesha orodha ndefu ya watoto walioathiriwa na utapiamlo. Visa 35 vya utapiamlo vilinakiliwa katika mwezi wa Septemba, idadi hii ikiwa ya juu kutoka visa 24 mwezi Agosti.
Asilimia 28.8 ya watoto wa Mandera wako na global acute malnutrition, na kati ya hii nukta tano point moja, asilimia nukta tano point moja ni wale ambayo kwamba wako na ile tunaita severe acute malnutrition, ile ambayo kwamba wameanza kudhoofika kiasi ya kuwa wanahitaji usaidizi katika mahospitali.
Kaunti ya Mandera inapakana na Somalia na Ethiopia, hivyo mara nyingi kaunti hii hulazimika kutumia rasilimali zake pamoja na vifaa vingine kuwashughulikia raia kutoka mataifa hayo mawili ambao pia wametoroka ukame.
Tunaendelea kupeleka maji, pia tunapeana chakula ya aina nyingi, sana sana kwa watoto wale wamekuwa malnourished.
Mamake Hassan, Ade Abdi Nur, anatoka Ethiopia. Amefika hapa kumtafutia mtoto wake matibabu.
We nearly have to double the effort that we've been offering the last 2 weeks, meaning that you are stretching in terms of human resource, in terms of machinery, in terms of money and other resources, which is now leading me to really continue to appeal more and more for support from various partners and players in this field.
Katika store ya hospitali hii kuna maziwa yenye virutubishi kwa watoto ambao wamelazwa kwa tatizo la utapiamlo na uji kwa kina mama wanaonyonyesha. Hospitali hii kama zingine katika kaunti ambazo zinakumbwa na ukame imeona athari za njaa kwa afya. Mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame inasema ipo haja ya kuweka mikakati zaidi ili kupunguza visa vinavyoongezeka vya utapiamlo miongoni mwa watoto walio chini ya miaka 5 na kina mama wanaonyonyesha katika maeneo kame nchini. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Mandera, mimi ni Gentrix Oduor.